Kanda hizo zingine zote sikusema, lakini naomba niseme kwamba mwanzilishi wa bodaboda ni mimi hapa. Watu wanaweza wasielewe vizuri vizuri sana, kwa sababu mwaka 1998 ile njia ya Chunya ile mpaka Utengule kulikuwa na watu wanaendesha basikeli zinaitwa Usaba. Wangapi wanakumbuka hilo? Wewe hapa, si ndio? Watu waliendesha Usaba. Mimi mwaka 1999 nikapata pikipiki ilikuwa inaitwa Yamaha. Kwa hiyo wenzangu wanapiga peda ya Usaba, mimi napiga pikipiki, ila wakati huo tulikuwa hatujui kwamba zinaitwa bodaboda. Kwa hiyo nimeendesha pikipiki zaidi ya miaka 10. Sasa ombi langu kwangu, ili kusudi udumu katika uendeshaji wa pikipiki, sikiliza yafuatayo. Unapotoka na pikipiki yako, hakikisha umevaa kitu kizito kifuani. Hata kama umevaa shati laini, nunua gazeti, tafuta box, weka kwa ndani, unatunza kifua chako. Mimi katika miaka 10 yote, nipigieni makofi hapo. Katika miaka 10 sijawahi kukohoa damu, sijawahi ugua kifua, kwa sababu nilizingatia sana. Ukivaa koti, hata kama koti ni zito, bado upepo unapenya, kwa sababu mwili wa binadamu una vinyweleo, na hivyo vinyweleo viko wazi. Wewe nunua tu gazeti au box, likae tu hapo kwa ndani, weka kwa ndani, kibega kwa bega hapo, litulie pale, ondoka na pikipiki yako. Boda boda we! La pili, hakikisha unatumia vizuri saitimia ya kushoto na ya kulia, lile sio pambo. Na bodaboda wengi wanatoa zile saitimia. Sasa si mimi sijajua, labda inawezekana ndio dereva wa siku hizi, lakini wewe unapotoka tu, cha kwanza unapiga kini, si bodaboda zinaimbaga zile nye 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 nye, kabila gani kabila, zinakwenda pa wale bwana, unaona? Kwa hiyo zinaposema kabila gani, bodaboda zina ushawishi wa kukimbia. Wewe ukiwa kwenye bodaboda unaendesha, ni ngumu kujua kwamba wewe una spidi ngapi, ila walioko chini wanasema wakati wanashika kichwani wanasema huyu bwana anakimbia, lakini wewe uliyekalia kwenye bodaboda pale huoni spidi yake. Kwa hiyo kila unapokwenda hatua chache, angalia saitimila yako, gari inayokuja, lakini angalia unakoelekea, lakini angalia hii ya kushoto. Kuna wengine sio wanapita upande wa kushoto. Kwa hiyo inakusaidia sana hiyo. Lakini la mwisho kwenu nyie, kwa ajili ya afya yetu na maisha yetu, ukiwa na malengo yako katika maisha yako, lazima ukiingia barabarani na chombo cha moto utatengeneza tahadhari. Vyombo vya moto havizoeleki kabisa. Yaani wewe unapotoka tu, hakikisha angalia mwendo, angalia kuovertake. Na kwa sababu bodaboda, ndio maana wakati ule sisi wakati tunaendesha tulishauriwa kwamba lazima uwashe taa. Sababu bodaboda inapokuja huwezi kujua kwamba ile ni bodaboda kwa mtu wa gari. Kwa hiyo wewe unapotaka kuovertake gari, mimi sio traffic jamani, ila nazungumzia uzoefu, sababu na mimi nimeendesha zaidi ya miaka 10. Wewe unapotaka kuovertake upande huko, mpigie honi. Wewe piga honi, te, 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 te. Yule kama alikuwa anaongea na simu atachukua tahadhari kwamba kuna mtu anataka kunipiga. Sasa bodaboda wengine, lakini sio nyie, kanda ya mtakuja, wale anapita hivi sha sha, unaona wale, si ndio hivyo? Sasa unapofanya namna ile, inawezekana naye alikuwa na change gear, anaongeza moto, kwa hiyo wewe unaingia hivi ndio anakukuta pale. Baadaye umeshapoteza ndoto zako, umeshapoteza ndoto za familia. Kwa hiyo nimeona kwenu nyie nizungumze kwamba mimi ni mwana bodaboda mwenzenu wa miaka mingi, lakini kwenye bodaboda kunalipa. Jipigieni makofi.
Hakuna biashara nzuri katika maisha ambayo una uhakika tu nikitoka tu lazima nitapata shilingi 1000. Hakuna. Kwa hiyo naomba niwapongeze, endeleeni kushikamana, endeleeni kushauriana na viongozi wenu. Viongozi hawa tunakutana nao mara nyingi katika vikao wakiwasemea na kuwatetea. Wakati fulani mnaweza kufikiri kwamba hawafanyi, mnaweza kuwaona kirahisi rahisi, lakini mara nyingi sana tunakutana nao mara polisi, mara huku, wakiendelea kuziangalia na kuzisemea haki zenu. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwaunga mkono, tuendelee kuwaombea, lakini zaidi ya yote hata sisi wenyewe tuendelee kuombea. Baada ya kuzungumza hayo, na mimi kuonyesha tu niko pamoja na nyinyi kwa leo, kwa sababu hamjaanza kazi toka asubuhi, si ndio? Na mnatakiwa mpate maji kwa kutumia shughuli zenu mnazofanya, kwa sababu baadaye mtakwenda tu kule, iwe ni hela ya mboga. Kwa hiyo hela ya maji na mimi nitawachangia hapa leo. Nawachangia 100,000 tu iwasaidie kwa ajili ya maji hapa. Na hapo viongozi wenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutaonana tena siku nyingine. Mungu awabariki sana. Asante sana.
MC Mwaselela kwa ujio wako na ushiriki wako. Mungu akubariki. Jambo hili ulilolifanya leo kwenye taasisi ya bodaboda, tunaomba lisiishie hapa. Kuna jamii nyingine ipo, kuna jamii nyingine inahitaji kuona au kuonana na watu sahihi kama ninyi, lakini imeshindwa
Kuwaona. Kwa hiyo kupitia fursa hii tukuombe tu
uwe na nafasi.
ya kuonana na watu wengine kama sisi. Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi jamani.